Kutoka kaunti ya Kiambu, Murang'a, Nyeri, Makueni na Machakos sasa wanataka serikali iondoe madalali katika biashara ya usafirishaji wa kahawa kwa kuwaunganisha moja kwa moja na wanunuzi nje ya nchi ili kupata mapato bora zaidi. Aisha Saif na taarifa zaidi.
Katika kongamano la kuelimisha wakulima lililoandaliwa na chama cha wazalishaji wa kahawa nchini KCPA huko Thika, kaunti ya Kiambu, Danson Kilonza kutoka kaunti ya Machakos akiongoza wakulima ameeleza kuwa kutoshirikishwa katika tathmini ya kahawa kabla ya kutangazwa kwa bei ya bidhaa na biashara duni ya kunadi kahawa imechangia kupungua kwa mapato yao miaka baada ya miaka.
Hii mambo ya kutoa catalog ama kutoa bei, wale wanatuuzia wale mabrokers ndio wanajuana na wenye kununua, na mkulima hana chochote. Kwa hivyo pale tungetaka sana serikali iingilie, ijue mkulima anahusika hata kujua bei na kunegotiate.
Margaret Wanjiru, mkulima katika kiwanda cha kahawa cha Gashika huko Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, ameongeza kuwa wakulima wanalalamika kuwa kulipwa kwa shilingi huku kahawa yao ikiuzwa kwa sarafu ya dola, hali ambayo imepelekea wao kufanya kazi zaidi shambani lakini kupata kipato kidogo.
Tuseme dola moja like today it could have been 150 na kahawa imeuzwa leo, the payment should be as per that rate because sometimes tumeonelea inagojea those people who sell wanagojea ili wanatulipa when the dollar is low.
Wakati huo huo, Margaret Wanjiru amelaumu faida ndogo ya kahawa kwa wakulima kwa kushindwa kufuatilia mazao yao mara baada ya kuvuna.
That is a way or a loophole whereby mkulima bado anafinywa. Kwa sababu gani? Ile bei ya kwanza hatukuwa tumediscuss na mwenye anauza, na kwa nini sasa ananiambia inateremka chini?
Kulingana na mwenyekiti wa KCPA Peter Gikonyo, ambaye pia ni mkulima, ameitaka serikali kuingilia kati na kutetea wakulima wa kahawa katika kupunguzwa kwa bei ya bidhaa za kahawa.
Farmers are being charged the highest of $4.5, while others are charging $3. So we are saying, and remember this is plus VAT. So we want to invoke the statement that was given by the government that the farmers, the gunny bags will not attract VAT. So we would want to request the millers who are charging VAT to abstain from it. And if that should continue, then we'll also request the government to intervene.
Hata baada ya naibu Rigathi Gachagua kuwa mstari wa mbele dhidi ya matapeli katika sekta ya kahawa nje ya nchi ili kuongeza mapato kwa wakulima wa kahawa, wakulima bado wanalalamika kwamba wanaendelea kupata mapato duni kutokana na mfumo usio na tija unaendelea kuwanufaisha madalali. Aisha Saif, Runinga KU.